Akizungumza katika kituo cha biashara yake iliyoko nje ya msikiti wa Masjid Safa, kijana wa makamo Shaban Shiundu anatabasamu kwa kuendelea na biashara yake ya tende, maji na vitabu vya dini baada ya msikiti huo uliokuwa umefungwa na kupunguza pato lake la kila siku na kudunisha familia yake kufunguliwa.
Tangu hii msikiti ifungwe, kazi imekuwa chini, nauza maji peke yake ambayo siwezi lisha nayo watoto kwa nyumba na siwezi fanya shughuli zangu.
Hata hivyo, Shaban Shiundu ametoa wito kwa serikali kutatua swala la uhalifu kwa makini ili wananchi wasio na hatia wasiathirike.
Naomba serikali wakiweza chukua jukumu kama hiyo tena kufukuzana na wahalifu, wakuwa wanatuinform, na upande mwingine tena waangalie ni mtu mgani wanafuata ama ni mtu mgani wanafukuza.
Mzee wa mtaa wa eneo la Mwandoni Bakari Mwinyi ametoa wito kwa serikali kutumia mbinu mbadala ya kutatua suala la uhalifu bila kutatiza shughuli za kawaida za wakazi katika maeneo yaliyoathirika.
Moja, ninachoomba viongozi wetu wa kisiasa pamoja na mabaraza yetu ya kidini yajaribu kutumia njia za media kuweza kuhamasisha vijana pamoja na wananchi wote juu ya swala la usalama ili iweze kurejea hali ya kawaida katika misikiti yetu.
Msikiti wa Masjid Safa ni miongoni mwa misikiti iliyofungwa wiki jana na maafisa wa polisi baada ya vijana kutekeleza uvamizi mjini Mombasa. Nikiripotia Macho ya KTS, mimi ni Helix Odhiambo.